Najua kuna baadhi ya watu sijui mtaambia nini watu. Hii ni kutokana na maneno ambayo mlikuwa mnayazungumza hapo awali kuhusiana na PAULA kwamba hawezi tena kusoma, amekazania mapenzi. Kila mtu alikuwa na lake la kuongea, ila kuna wale ambao walikuwa wanamtakia heri PAULA kwenye safari yake ya maisha sasa kwenye upande huu wa masomo, na walikuwa wanaamini kwamba ipo siku atarejea tena shuleni, pengine ni swala la muda tu. Unaambiwa msema kweli siku zote ni muda, so sometimes inabidi uache muda uongee. PAULA amerudi shuleni na anaenda huko Ukraine, nchi ambayo iko huko bara la Ulaya. So PAULA amekuya pipa leo hii mpaka huko Ulaya kwenda kuanza masomo yake au kwenda kuendelea na shule, na amesindikizwa na watu wengi sana. Mmoja kati ya watu ambao wamemsindikiza airport ni mpenzi wake, kipenda roho wake, barafu wa moyo wake, nyonga mkaliaini wake, mboni ya jicho lake, Clyde wake na majina mengine mengi ambayo wamekuwa wakiitana. So RAYVANNY amemsindikiza mpaka airport PAULA, na wakiwa kwenye gari PAULA akajisnap na kuandika ujumbe ufuatao kupitia Insta story yake kwamba someone I will always cherish, akamtag RAYVANNY kwamba mtu ambaye nitamthamini kila mara au milele, right? So huo ni ujumbe wa PAULA kwa RAYVANNY akimuaga mpenzi wake huyo akielekea huko nchini Ukraine kuanza masomo yake, lakini pia amesindikizwa na mama yake mzazi ambaye ni Kajala. Tazama hapa akimsindikiza, then narudi.
Pau, K, bye. PAULA, bye. Jamani, tutaenda shule. Bye. Tawamisi. Pau usilie basi jamani, bye. Bye.